Oh yes, mara baada ya klabu ya Yanga kuachana na Sead Ramovic, hebu tukatazame wasifu wa kocha mpya wa timu hiyo ambaye ni raia wa Algeria, lakini pia akiwa ni raia wa Ufaransa ambaye ametangazwa kurithi mikoba ya kocha Sead Ramovic ambaye ameachana na timu ya klabu ya Yanga. Sasa hebu tumtazame kocha huyu mpya Bwana Miloud Hamdi ambaye ni raia wa Algeria lakini pia raia wa Ufaransa akiwa na uraia wa nchi mbili. Bwana Miloud Hamdi yeye alizaliwa Juni 1, 1971 na ni Mwalgeria lakini pia ni Mfaransa. Ni kocha wa kimataifa. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha pia ambao wamefundisha mabara matatu tofauti, bara la Ulaya, Afrika pamoja na Asia. Lakini moja kati ya vilabu ambavyo amevifundisha kocha Miloud Hamdi, bwana amefundisha klabu ya Al Khalidia Sports Club 2023 mpaka 24 kama kocha, lakini pia timu ya JS Kabylie kutoka kule Algeria ambaye amefundisha 2022 na 23 akiwa kocha mkuu. Lakini pia amefundisha CS Constantine ya Algeria pia mwaka 2020 mpaka 21 akiwa kocha mkuu. Lakini pia amefundisha klabu ya Al Selmia Sports Club 2019 na 2020 na 2020 akiwa kocha mkuu. Lakini pia amepita ndani ya klabu ya USM Alger ya Algeria 2018-19 akiwa kocha mkuu. Lakini pia ameifundisha klabu ya RS Berkane kutoka huko nchini Morocco 2016 na 17 akiwa kocha mkuu. Lakini pia akafundisha pia USM Alger 2015-16 akiwa kocha mkuu. Lakini pia akaifundisha timu ya Al Ittifaq ya huko Saudi Arabia 2012-15 akiwa kocha mkuu. Lakini akaifundisha Marcel Consalti 2019 2009 mpaka 2003 kama kocha mkuu. Lakini pia akapita ndani ya klabu ya Salmese 2006 2000 mpaka 2008 kama kocha mkuu. Hivyo ni baadhi ya vilabu ambavyo kocha Miloud Hamdi amevifundisha. Lakini ukitazama kwenye wasifu wake haijawekwa kwamba amewahi pia kupita ndani ya klabu ya Singida Black Stars, moja kati ya mijadala mikubwa ambayo tumeona pia iko huko kwamba sasa mbona wamesahau kuweka kwamba alishawahi kupita Singida Black Stars. Na huu wasifu umewekwa pia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga. Yanga wameweza kuposti wasifu wa kocha huyu Miloud Hamdi. Lakini elimu yake kocha huyu ni ana diploma ambayo aliweza kuipata kule Ufaransa, kwenye shirikisho la soka Ufaransa aliweza kuipatia diploma yake huko ya ukocha. Lakini pia leseni yake ni UEFA A. Kwa ni moja kati ya makocha ambao wana leseni kubwa. Lugha ambayo anazungumza kocha Hamid ni English, lakini pia anazungumza Kiarabu, lakini pia anazungumza Kifrench na Kiitalia. Huyo ndio kocha wa klabu ya Yanga ambaye anazungumza lugha nne. Lakini mafanikio yake kwenye soka, bwana kocha Miloud Hamdi ni ameshinda kombe la Algeria 2015 16 akiwa na klabu ya USM Alger. Lakini pia amefika hatua ya amechukua pia kombe la Ufaransa Championnat National 2011-12, lakini pia ni mwanafainali wa CAF Champions League 2015-16 akiwa na klabu ya USM Alger. Huyo ndio Miloud Hamdi ambaye amechukua mikoba ya kocha Sead Ramovic. Bana, unaambiwa huyo ndiye kocha mkuu ambaye ametokea ndani ya klabu ya Singida Black Stars, raia wa Algeria na Ufaransa, ambaye anachukua mikoba hiyo ya Sead Ramovic. Kocha Hamid ana uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi kama ambavyo nimekujulisha barani Ulaya, Asia na Afrika, na anaungana na timu ya Yanga mara moja kuchukua mikoba.
Ya Sead Ramovic. Lakini Hamid alidumu Singida Black Stars mwezi mmoja tu. Kama unakumbuka huyu kocha alijiunga ndani ya klabu ya Singida Black Stars Desemba 30, 2024. Kwa hiyo ni mwezi mmoja tu amedumu ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ni moja kati ya wasifu wa kocha Hamid ambaye anajiunga ndani ya klabu ya Yanga. Sasa mara baada ya Yanga kuweza kuweka wasifu huo kupitia kwenye kurasa zao za kimtandao, hususan upande wa Instagram, wakionyesha ukubwa wa kocha huyo bwana, tumeona baadhi ya comment za mashabiki kupitia kwenye ukurasa huo wa klabu ya Yanga upande wa Instagram, ambapo wao wameandika wasifu wa kocha mwenye uzoefu mkubwa karibu Jangwani Miloud Hamdi. Bana, baadhi ya comment zinazungumza mwingine, kuna watu wamezungumza kwamba Singida na Yanga ni lichi mitindo na Holpa. Mwingine anasema tunaocheka sawa. Mwingine anasema Singida mbona haipo kwenye CV, mmeanza ubaguzi wa rangi. Na kama ambavyo nimekujuza kwenye ule wasifu kocha Hamid hakuna sehemu ambayo inaonyesha amepita ndani ya klabu ya Singida Black Stars, na kama ambavyo tunafahamu kwamba amedumu takriban mwezi mmoja akijiunga na Singida Black Stars Desemba 30, 2024. Lakini mwingine anasema kama tunaamini Yanga bingwa, gonga like hapa. Mwingine anasema gusa achia, baki na Hamid, tukutane KMC kesho. Tukutane uwanja wa KMC. Mwingine anasema tulichelewa sana chini ya Ramovic, huyu ndio mwalimu wa mpira sasa. Mwingine anasema tupo na nyinyi mpaka mshuke daraja. Mwingine anasema kocha CV imeshiba da deck, let's go Hamid. Unasema na huyu hatomaliza msimu. Hii nasema tumeanza lini kupostiana CV za kocha, ila Yanga mnatuchosha. Unasema mbona Singida haipo kwenye CV? Yeye pia anahoji. Unasema wazee wa umma mbona Singida haipo? Unasema mnagusa makocha na kuachia. Unasema msituandikie sawa. Mwingine anasema kulia kibabake kushoto kala kwasi jeshi. Unasema mwingine anasema mnaninyo toa chuma sawa. Yeye ameandika namna hiyo, toa chuma tia chuma. Mwingine anasema mbona Singida haipo kwenye CV, pia anauliza. Mwingine anasema hata ugonjwa wa malaria unakaa na mtu muda mrefu kuliko Ramovic. Mwingine anasema Saidi Ramadhani jeni bwana alitoa leo ametoa. Anasema mbona mjaweka head coach wa Singida Big Stars wasifu wake, anauliza pia hivyo. Mwingine anasema ndani ya msimu mmoja makocha watatu. Mwingine anasema kwa takwimu zinavyoonyesha ni kwamba hajawahi kudumu hata misimu miwili kwenye klabu. Mwingine anasema mwaka mafanikio huu. Mwingine anasema dalili za kupoteza ubingwa msimu huu. Mwingine anasema nilijua tu lazima tuanze kumsifia tena. Mwingine anasema sikia, yani mwaka huu tutawatingisha sana mpaka mtingishike zaidi, sisi ndio Simba. Mwingine anasema bwana Jelimuro aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, yeye pia kupitia kwenye ukurasa wa Yanga bwana ameandika ujumbe mrefu sana ameandika ujumbe mrefu sana. Sasa hebu ni usome ujumbe wa Jerry Mulo. Anasema kama tumechagua kocha shauri ya rangi na utu uzima wake naweza kuelewa, ila kwa mafanikio bado hastahili kuwa kocha wetu Yanga. Naomba kuuliza timu yake ya mwisho amekaa mwaka mmoja tu, nadhani haukuisha kwa mujibu wa hizo takwimu. Lakini mafanikio ya kocha ya msimu wa 2015-16 sidhani ni mafanikio sahihi katika modern football ya mwaka 2025. Nimesema awali katika posti ya mwanzo mlivyoweka ile place pale, naomba viongozi wetu mtulie sana, hebu tulieni. Akamtag rais wa klabu ya Yanga akaandika, hakuna mtu aliyeshinda vita kwa kukurupuka, tulieni, hii vita sio nyepesi kama mnavyodhani. Kuna mahali uzoefu hautasaidia zaidi ya utulivu na kuwa na maamuzi ya pamoja. Nasema tena, tulieni, hii vita ni zaidi ya ile ya M23. Msipotulia tu mtajikuta mnachapwa mapema sana. Unaweza ukawa na hela maslaha zote za kivita za kisasa na bado ukashindwa vita. Ndugu zangu, someni kitabu cha Sun Tzu kinaitwa The Art of War, mtaelewa kuwa vita yoyote inahitaji utulivu, umoja, mikakati mizito na endelevu. Naendelea kuombea kwa Mungu viongozi wetu wa Yanga Mungu awape hekima ya kuchuja. Sio kila ushauri mnastahili kupokea. Mtu anaweza kuwa mwanamikakati mzuri katika siasa, ila kwenye football ikashindikana. Tujifunze kuwaheshimu wanasiasa na kujichunga na ushauri wao kwenu. Ni wanasiasa wachache sana wanaoweza kukupa mikakati ya ushindi wa muda mrefu. Nadhani wengi wanashauri wa muda mfupi ambao usipojipima vizuri utakuta unakwama na wao wakakugeuka kabisa, as if hawajawahi kukushauri before. Tuwe makini sana, tunaipenda siasa ila sio hii ya kuharibu klabu yetu nzuri ya mfano Tanzania na Afrika ya Yanga Sports Club. Bwana, huo ni ujumbe mmoja mrefu sana na ujumbe ambao umejaa ushauri mkubwa sana kwa klabu ya Yanga kupitia kwa kocha Rais Engineer Hersi Said kutoka kwa Jerry Muro. Bwana, mimi nadhani pia uongozi wa klabu ya Yanga wameona hiki ambacho amekiandika Jerry Muro, pengine huenda pia kikafanyiwa kazi. Ni moja kati ya ujumbe mzito na mrefu ambao umeandikwa na Jerry Muro. Bwana, comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana kwenye wasifu wa kocha mkuu wa klabu ya Yanga mpya Miloud Hamdi, raia wa Algeria na Ufaransa, mara baada ya kutambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, iko hivyo mara baada ya Yanga kuachana na kocha Sead Ramovic.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.